Baadhi ya wanakijiji wa eneo la Kee huko Makueni walivamia shamba la mjane na kung'oa mimea wakidai kuwa wanaunda barabara kupitia shamba hilo. Kulingana nao, walishauriwa na mwakilishi wa wadi ya Kilungu Patrick Mbevi kuonyesha mahala wangetaka barabara ipitie na hivyo wakachagua shamba la mjane Priscilla Minoo. Mwathiriwa aliandikisha taarifa katika kituo cha polisi cha Nunguni akisema kwamba mwakilishi huyo wa wadi alikiuka sheria na kuingia katika ardhi ya kibinafsi bila ya idhini ya mwenyewe. Kulingana na Mbevi, wakazi walitaka barabara ipitie hapo, ndio sababu ya kuelekeza tingatinga za kulima barabara, na kwamba mradi huo ulipitishwa na makubaliano ya wananchi katika kikao cha kutoa maoni ya umma.
Hii shamba ni yangu kutoka kitambo, nilikuwa nikitumia, na juzi niliona tingatinga ikikuja kukata njia hapo. Mimi sikuwa na notice, na wakati nilikuja nikakuta MCA wa Nduu na nikamwambia hapa hakuna njia. Akaniambia Mombu ndio inamuonyesha mahali njia inapotea inapitia.
Kwa nini hakutujulisha kwamba tinga linakuja na linakuja kubomoa kwetu? Na jambo lingine ambayo tumeshangaa sana sana, hii ni wadi tofauti na MCA wa wadi hii mwenye anachimba hiyo barabara sio wa hii wadi, mpaka iko huko mbali. Kwa nini basi avuke aje sehemu ingine bila kujulisha wenyeji wa sehemu hiyo? Na sehemu yake mapu iko huko, huku ni K ward, huko ni Kilungu. Kwa nini avuke basi mpaka?